Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka tujifunze juu ya kitu hichi kitakachokusaidia. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukiota ndoto hizi 10, jua kuna maadui wanashinda kwa waganga kutesa maisha yako, kuangamiza maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwaangamiza hivi. Adui si wa kumwonea huruma kiroho. Ndio maana nataka nikwambie hivi, ukisoma Waefeso 6:10-20 anakuambia hivi kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini si hilo tu, ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 Mungu anasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia mwisho kabisa ukiangalia kitabu cha Isaya 44:24-25 anakuambia hivi kwamba Mungu ni Mungu wa mbinguni anayeieneza nchi peke yake na mbingu peke yake, anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, jua kuna watu wanakuendea kwa waganga, wanataka kuangamiza maisha yako. Sasa nitakufundisha ni mambo gani ya kuzingatia ili uweze kuepuka jambo baya lolote ambalo linaweza lilete shida kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, ukiota upo kwa mganga unapigiwa ramli. Ulishawahi kuona ndotoni upo kwa mganga unapigiwa ramli? Hiyo ni ishara ya kukonektiwa na wachawi, waganga, washirikina. Ndio maana hapo unakuta mtu ameenda kwa mganga, ameita sura yako, ameita jina lako, ameita kiwiliwili chako. Ina maana yupo anakishughulikia, yupo anaingiza vitu, yupo anakuibia nyota, yupo anakukonekti na madhabahu ya kichawi. Unachohitaji unapokuwa umeota hivyo, kanseri. Je, ulishawahi kuona mganga anakupa dawa? Ulishawahi kuona mganga anakupaka vitu fulani? Ulishawahi kuona mganga anakuchanja chale? Ulishawahi kuona mganga anataka kukurisha vitu fulani vya giza? Hayo yote ni madhabahu ya kichawi yanayotaka kuharibu maisha yako. Yapinge kwa jina la Yesu, yapinge kwa kuwa msafi, yapinge kwa kujitenga na maasi na vitu vyovyote vibaya vya kichawi ambavyo unavyo, viharibu, vichome na kuviteketeza. Lakini kitu cha pili, ukiota mtu anakuchoma kitu fulani, labda ni sindano, labda ni kisu, ni panga, ni mkuki, ni nini uliota kinakuchoma? Ina maana ni ishara ya kushambuliwa, kuharibiwa, kuteseka, kuumizwa, kutaka kuondolewa uhai, kutaka kuchukuliwa nyota na mwanga wa maisha yako, kwa sababu damu ndo uhai wako, damu ndo mzunguko wa maisha yako. Sasa ukiona anakupachika kitu au anatoa kitu, ina maana kuna giza lipo linafanyika na unaunganishwa na madhabahu ya kichawi. Tatu, ukiota mnyama au mtu anakukimbiza. Mnyama au mtu anayekukimbiza, ina maana ni ishara ya adui aliyebeba sura ya mnyama au ni adui ambaye anataka kukuangamiza. Chochote kile kinacholenga kukukimbiza ndotoni kiroho, ina maana ni kitu ambacho unakuta kinataka kukudhuru, kinataka kukutesa, kinataka kukufunga, kinataka kukuumiza, kinataka kukuletea magonjwa, kinataka kukuletea hasara na kinataka kukutolea uhai. Unachohitaji ni kujua kwamba vita yetu ni juu ya damu, amini, si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho wa Efeso 6:10-20. Lakini ndoto ya nne, unapoota nyoka au kiumbe kinakung'ata. Ni nini unaona kinakung'ata? Ni kaa anakung'ata, ni panya anakung'ata, ni paka anakung'ata, mbwa anakung'ata, simba anakung'ata, ni nyoka anakung'ata. Ndugu yangu, ukiona hiyo, jua sumu inaingia au unachukuliwa kitu kwenye maisha yako, au unapachikwa kitu kibaya kwenye maisha yako. Kwa hiyo huo ni ukweli unaoonyesha kwamba utukufu wa Mungu, malaika wa Bwana, ina maana hawapo kukuzingira. Ina maana sasa chunguza uhusiano wako na Mungu. Watu wengi tunapofika adui kuwa na access kwenye maisha yetu, lazima tuangalie uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu tukiwa na uhusiano na Mungu, ina maana adui hana mamlaka juu yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Cha Yeremia sura ya kwanza 19 anakuambia watapambana lakini hawatoshinda. Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati 28:7 anakuambia hivi kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Sasa ukiona adui anayekuja hadi anapata access kwenye maisha yako, ndugu yangu, hiyo ni hatari, usikubali. Badilika rafiki yangu, mpende Mungu kupitiliza. Tano, ukiota unalishwa vitu au kitu na mtu au wewe unakula mwenyewe ndotoni, itategemea unakula nini. Kama unakula matunda, kama unakula mchicha, kama unakula samaki, hiyo inaweza iwe ni ishara nzuri. Kama unakunywa maziwa, kama unakula mua, lakini angalia ni yupi anakupa, kwa sababu ndotoni kokote unapoona mtu anakupa, ina maana anaweza awe agent wa shetani anayelenga kukuharibu, au malaika wa Bwana anayelenga kukulisha. Sasa angalia ni nani au ni nini umepata wapi na ni kitu gani. Vyakula vyovyote, mara nyama, mara vitu fulani fulani, mara mawali, mara vyakula hivi vyote unavyokuta unakula, ina maana shetani anapachika ugonjwa, anaiba hatima, anaiba nyota, anafunga maisha yako na kukutia giza. Unachotakiwa ni kuomba, kumkaribia Mungu na kusamehe maadui na kuwa tayari kujitakasa. Lakini ndoto ya sita, ukiota unapita kwenye matope, mavi au unashangaa kwamba unazomewa. Umeshawahi kuona ndotoni unapita sehemu unazomewa au unachekwa kama vile umejipaka matope au umekanyaga kinyesi? Au hayo yote ni ishara ya adui kukuchafua, kuharibu hatima, kukutengenezea mazingira magumu, kupoteza kazi, mahusiano, biashara na kudharaulika, kupoteza cheo, kupoteza fursa, kupoteza tenda. Unachotakiwa unapoota ndoto ya matope, ina maana Mungu anakuambia maisha yako sio masafi. Anza kumtafuta Mungu, anza kuomba rehema, anza kujisafisha, anza kusamehe, anza kuacha chuki, anza kutengeneza maisha safi mbele ya Bwana, na Mungu atakuepusha na maadui zake, kwa sababu Mungu anakuambia aje, nitawapaka matope, nitawatesa, nitajifunika, nitawaondolea nguo zenu, mtatembea uchi kama msiposikiliza sauti ya Bwana. Kwa hiyo leo ukianza kusikiliza sauti ya Bwana, ndio maana hakuna mambo mabaya yanakuwa na access kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya sita, ukiota simu, nyumba, ndege au gari lako linavunjwa, linaibiwa au linapotea. Kuota unapoteza simu, nyumba, ndege, gari lako linaibiwa au chochote kile unakipoteza ndotoni ni kupoteza mafanikio yako, baraka yako na ukuu wa Mungu kwenye maisha yako au watu muhimu kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuombea ile ndoto ili adui asiwe na access kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nane, ukiota umeachana na mwenzi wako, hiyo ni ishara ya utengano, ishara ya taraka, ishara ya adui malaya anayetaka kuvunja ndoa yako, ishara kwamba amani, upendo, furaha na mafanikio vimepotea na vimeondoka kwenye maisha yenu. Unachohitaji ni kuomba, kufunga na kuwa tayari kutengeneza upendo ndani ya ndoa yako ili maisha yenu yazidi kupata baraka za Bwana. Lakini ndoto ya tisa, unapoota unafanya mapenzi na mtu ndotoni. Kufanya mapenzi ndotoni ni muunganiko wa mkataba wa damu kwenye ulimwengu wa roho, ni muunganiko wa roho za majini mahaba na mashetani ndotoni. Ni possibility kubwa ya kuanza kuchukuliwa nyota yako, kuchukuliwa maisha yako, kuharibiwa mahusiano yako, kuharibiwa uchumi wako. Ndio maana watu wengi huwa nawaambia wakiota hivyo wameanza kufanya mapenzi ndotoni, au wanaongea na watu waliokufa, au wanaongea na watu ambao walishapotea kwenye ulimwengu huu, ndugu yangu, hapo mambo yanaanza kuharibika. Ukiona hivyo, chukua hatua, badilika, mpende Mungu ili shetani asiwe na access kwenye mwili wako kukuharibia. Lakini 10, ukiota unashuka, Ulishawahi kuona unashuka mlima au unashindwa kupanda au unatelemka ngazi au unashindwa kupanda ngazi kabisa au unadondoka? Ulikuwa unaendesha baiskeli mara ghafla unadondoka, au unashangaa mambo kila unachokifanya ni upo unapita darajani, daraja linakatika linadondoka, au unapita kwenye maji unazama kwenye maji ya matope, au unashangaa chochote unachokifanya ndotoni unashangaa kifanikiwe. Unataka kuendesha gari haliendi, umepanda ndege inapata ajali. Hayo yote ni ishara ya wazi kwamba Mungu anakuonya kuna adui anayeshindana na wewe na amekushinda. Unachohitaji ni kumrudia Mungu, kumtegemea Mungu, kumtegemea Roho Mtakatifu na malaika wake aanze kukusaidia na kukushindia na mabaya. Bonasi, ukiota umepotea njia, upo kijijini, upo shule ulikomalizia, au Muda mwingine unashangaa ni mtu ambaye maisha yako ndotoni unapotea njia kabisa. Ukiota hivyo, ina maana ni adui yupo anataka kuharibu maisha yako. Au unashangaa watu ambao wa kijijini walishakufa, ndugu zako walishakufa, lakini bado unaongea nao, bado anakushawishi, bado unazungumza nao, bado anajifanya kukusaidia. Hizo zote ni connections za adui kutaka kuharibu maisha yako. Unachohitaji hapa duniani ni kuwa tayari kusimama kiroho. Unachohitaji hapa duniani ili uweze kumshinda Ibilisi sio kuomba tu na kukemea, bali ni kuwa tayari kutengeneza mazingira yako yawe masafi. Kumbuka, Mungu hatojibu maombi yako, hatojibu sala yako, hatokusikiliza kwa lolote kama hujajisafisha. Kwa hiyo kabla ya kuingia mbele za Mungu na kumwomba Mungu akufanyie kitu fulani, jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya. Ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni mtu mbaya, una chuki, husamehi, unaishi maisha machafu, ni mbea, unaishi maisha bila maombi, bila sala, bila kuomba, bila kujiweka karibu na Mungu, bila kufunga. Hayo maisha yote mabaya hayatokupa utukufu wa Mungu. Unapenda kuangalia picha mitandaoni, unapenda kufuatia wasanii wa kidunia na mambo yote ya kidunia, umepiga makeup, unapenda kuchorachora tattoo, unapenda kufuatia vitu vya giza, shoga, umbea, mambo machafu, sagaji, punyeto, kuangalia picha mbaya mitandaoni. Hayo yote ni ishara ya kichawi, adui kufunguliwa milango. Kumbuka, macho yako ni mlango aidha wa Mungu au wa shetani. Masikio yako ni mlango au wa Mungu wa shetani. Akili yako, maamuzi yako, fahamu zako, mapendeleo yako, unaweza uwe mlango wa Mungu au wa shetani. Kwa hiyo chagua yaliyo mema yafanye, utamfungulia Mungu kwenye maisha yako. Ukichagua mabaya ukayafanya au ukayaruhusu kwenye maisha yako, umemfungulia shetani. Hapa duniani kuna falme mbili, japo ufalme unaopita falme zote ni wa Mungu, japo njia ya kwenda kwa Mungu ni nyembamba. Unatakiwa leo badilika, amua kuichukia dunia na mambo yake. Hapo ndipo utampendeza Mungu, kama inavyosema kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Maombi yangu kwa Mungu leo, kila chochote kilichofanyika juu ya maisha yako kutaka kuteketeza, kuchinja, kuiba na kuharibu maisha yako, na kiangusha dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi, kila uganga uliofanyika juu ya maisha yako umeanguka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Hapata kuwepo mwenye kuharibu wala aliye mimba, hakuna atakaye haribu mimba wala kuwa tasa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hautokufa bali utaishi, utasimamia matendo makuu ya Mungu. Utakuwa juu, hutokuwa chini. Utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Utabarikiwa uingiapo na kutokapo. Utabarikiwa mjini na kijijini. Utafanikiwa mara mia kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Na kubariki leo, na bariki kaskazini yako, na bariki kusini yako, na bariki mashariki yako, na bariki magharibi yako, na bariki anga lako, na bariki ardhi yako. Utapata chochote cha kimungu kirahisi, na chochote cha kishetani kitakukimbia kirahisi kuanzia leo mpaka milele, katika jina la Yesu Kristo na katika nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi yako 12, lakini pia nikukumbushe usiache kututafuta. Kuna vitabu vitakavyokusaidia kiroho, lakini pia kukujenga. Unataka ndoto, masuala yote ya kiroho utaweza kufanikiwa kirahisi sana. Ina maana shetani hatakuwa na mamlaka juu yako. Ukishachukua hivyo vitabu ukavisoma vikakujenga kiroho na usitetereke hapa duniani. Lakini pia vitabu vya mahusiano, lakini pia vitabu vya utajiri na mafanikio vitakusaidia maisha yako hapa duniani. Ukitafuta maarifa yatakuweka huru ili dunia hii uweze kuitawala na kuimiliki kirahisi, na mwisho wa mwisho uende mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.